And today, as I speak, there has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice. We will demand for a stoppage to extrajudicial killings. We will demand it from within there.
Mheshimiwa Gladys Wanga anafaa kujua ya kwamba Wakenya sio wajinga namna wanafikiria. Ndugu zangu, nataka nikuambie kuna kitu kimoja ambayo inafanyika ndani ya broad-based government. Na hii nataka niambie vijana kutoka Luo Nyanza, lazima tukae makini sana na uongozi wa Kenya Kwanza, kwa sababu sisi kama wananchi tutarambwa. Wakati governor anasema ya kwamba haondoki ama hawaondoki katika kwenye serikali jumulishi, serikali ya Kenya Kwanza. Mimi niko na swali moja kwa Mama County, Mama Gladys Wanga. Vijana wangapi wameajiriwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto tangu tuingie serikali ya Kenya Kwanza? Vijana wangapi wamelipwa fidia waliouliwa katika wakati wa maandamano? Na vijana wangapi wamelipwa wakati wao wengine wamebaki walemavu kwa sababu mumo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na mmesema kwamba hamuami? Ningependa kuambia Mjaluo ambaye ananisikia kwamba it is high time sisi kama jamii tuanze kupiga siasa ambayo inatufaidi sisi, sio siasa ambayo inafaidi viongozi kama Gladys Wanga. Yale ambayo inanikera zaidi ya kwamba tangu serikali ya Kenya Kwanza washikana na chama cha ODM, ninakuambia kwamba mume ya Gladys Wanga amepewa kazi kama mwenyekiti wa EPRA. Wewe mwananchi uliofanya maandamano, ni nini umepewa chini ya uongozi wa jumulishi ya broad-based government na serikali ya William Ruto? Tusidanganywe wakati wanasiasa wa Luo Nyanza wao ndio wanapewa tenda ya affordable housing kule Homa Bay na maeneo ya Migori na maeneo ya Kisumu, lakini vijana waliofanya maandamano ili wao wenyewe wafanye kazi ama upate nafasi katika kwenye serikali ya William Ruto, hao vijana wamesahaulika. Ndugu zangu, ni uchungu sana nikiona gavana kasungumuza ya kwamba hawaondoki kwa serikali. Naamini ya kwamba hawataondoka kwa sababu bwana yake amepewa kazi chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto. Mimi ninauliza Mama County na heshima ya hali ya juu, Mheshimiwa Gladys Wanga, gavana wetu wa Homa Bay, vijana wangapi wameajiriwa na serikali ya William Ruto tangu tukue serikali ambayo wanapendana na ODM, na mmesema kwamba hamuondoki, mnapendana na William Ruto kama chanda na pete? Swala ambalo nauliza vijana wale wadogo wa Luo Nyanza, siku gani watapata haki yao? Kama mnaingia serikali ya handshake, vijana waliofanya maandamano wanasahaulika. Vijana ambao miguu zao zimekatwa, wamebaki walemavu, ni nani atakayopigania? Mahakama ilitoa ruhusa ya kwamba KRA, tume ya kufanya ama kusanya ushuru, inaongozwa na kabila mbili na haifai, Mkikuyu na Mjaluo, na Mkikuyu na Mkalenjin. Kisha ikisemekana ivunjwe wafanyakazi wa KRA, kisha ijumulishe kabila ngine. Tangu Raila na marafiki zake na Gladys Wanga waingie ndani ya serikali, hawajawahi zungumuza kuhusu mambo ya KRA ili Wajaluo pia wapate nafasi, kabila mingine pia wapate nafasi, ila wamenyamaza kwa sababu haja zao ni kukula, na wakati unakula huwezi zungumuza, hiyo ni table manners. Ndugu zangu, nataka nikuambia kwamba wewe kijana ambao unanisikiza, kijana ambao unanitazama, ya kwamba anza kupigania maisha yako bila kuamini ya kwamba kuna chama ya ODM itakupigania. Ndugu yangu, hakuna siku. Nilikuwa naamini ya kwamba kuna vijana waliopigania ODM kutoka Kisumu kila pembe wangepewa ajira, lakini wote Wajaluo wenzangu wamebaki juu ya mawe, wakingoja wakipewa shilingi 10,000 wakati wa matanga na wakati wa kupanga vurugu ya kuvuruga mwanasiasa mwingine. Lakini vijana Wajaluo wenzangu hawapo, hawana tenda, hawana hela kwa mfuko. Nataka niulize Gladys Wanga, kama mnapenda vijana Wajaluo, ndugu zangu wale wadogo, Gladys Wanga Mama County, ni vijana wangapi umepea tenda kule Homa Bay chini ya uongozi wako kama Mama County? Jibu la kwamba haipo. Ninafahamu ya kwamba chini ya uongozi wa Mama County Gladys Wanga, Junet Mohamed amepea kasini yake kule tenda ya kujenga affordable housing kule Homa Bay. Swala ambalo nauliza, vijana wa Homa Bay watapata nafasi siku gani chini ya uongozi wa mama?
Vijana wa Homa Bay watapata siku gani tenda chini ya uongozi wa Gladys Wanga? Wakati Gladys Wanga anasema kwamba haondoki katika kwenye serikali. Ila nauliza mama county, vijana wangapi umeajiri chini ya uongozi wako ya county government? Vijana wangapi umepea tenda ya kule Homa Bay ya takataka? Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba watu kama Gladys Wanga hawana haja na vijana hata kidogo. Wako na vijana wakati wanataka kufuruga mwanasiasa wenzao, mwanasiasa mwenzake. Lakini wakati wanapanga mikakati ya utajiri, wakati wanapanga mikakati ya kufanya tendering, vijana wa Homa Bay hawataitwa kwenye meza, ila marafiki, jamaa ndio wataitwa kwenye meza. Lakini wakati wa kupanga vurugu ya kuvuruga mwanasiasa wa UDA kule Homa Bay, mama county atatafuta vijana ili vijana wakuwe karibu na we, ili aonekane ya kwamba yeye ndio mwenyekiti wa chama cha ODM, aonekane yeye ndio mobilizer. Lakini wakati wa tendering, vijana wanataka hela, wakuwe na pesa kwa mfuko ya kulisha familia zao. Vijana wanasalika. Nataka niambie vijana wa Jaluo, tuvute aerial juu. Hatukusaliwa na wazazi wetu kufanyia wanasiasa virugu katika kwenye matanga. Hatukusaliwa kule Luo Nyanza ili tufanye matakwa ya wanasiasa, ila tulizaliwa ili sisi pia tukue na mali kama wanasiasa. I believe ya kwamba wakati ni wetu kama vijana, tuache ujinga ya kutumika na wanasiasa ambao wanafanya masuala yao. Leo hii ndio Gladys Wanga amefahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ni mtakatifu. Leo ndio Mheshimiwa Gladys Wanga amefahamu ya kwamba serikali ni nzuri, kwa sababu najua ni nzuri kwa sababu baba yangu Wanga yuko ndani ya serikali. Mama County yuko kule county wakipiga makofi wakati William Ruto anadanganya Wajaluo ya Homa Bay kwa ajili ya mambo ya maendeleo yenye haipo. Nataka niulize mama county ya kwamba hospitali moja ambayo kuna katika kwenye kiwango ya level 4 ambayo inajulikana Makongeni level 4 hospital haina maji, inategemea maji ya mvua. Ni siku gani mama county atajua ya kwamba wananchi wa Homa Bay wanahitaji dawa? Ni siku gani mama county atafahamu ya kwamba Makongeni level 4 inafaa kuwekwa maji ili wagonjwa wasikose maji? Kama level 4 inategemea maji ya mvua, je, wewe mwananchi wa Homa Bay unategemea nini? Hospitali ambayo imejengwa level 4 inategemea maji ya mvua, inamaanisha mvua isiponyeza level 4 haina maji. Langu jina ni Mjukuu. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell. Lazima tujiulize kama vijana wadogo kutoka maeneo ya Luo Nyanza, tunataka mageuzi ama tunataka kukuwa wanakwaya wa chama cha ODM? Hiyo ndio swala ambalo ninauliza. Kama wewe ni mwana ODM ama wewe ni mwananchi ambaye ameshindwa na kujisomesha mwanawe, ama wewe ni mwana ODM ambayo haiwezi kujilisha mwenyewe, ama wewe ni mwana ODM ambayo hana hela ya kupeleka mwanawe chuo kikuu, ama wewe ni mwana ODM ambaye hawezi kupata matibabu. Tafakari ya babu kijana wa Homa Bay. Tafakari kijana Mjaluo baada ya naamini ya kwamba ODM ndio chama ambayo itampigania ili maisha yake ibadilike. Forget my friend, forget. Anza kufikiria jinsi namna wewe mwenyewe utapigania maisha yako, kwa sababu ODM wao sio NGO. ODM sio chama ya wanaharakati, ila lengo ya ODM ni kutafuta nafasi jinsi wataongoza ama wataingia kwenye serikali. Na sasa ODM wamo ndani ya serikali, hawana nafasi tena ya kuharibu, ya kubishana na wale wafuasi wake ambao wanasema kwamba haki. ODM walishapata haki, na haki ya ODM viongozi walishapewana cheo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ndio haki ya ODM walikuwa wanatafuta kwa maandamano, na hatimaye ODM washapata haki yao ya kwamba vyeo wamepewa na bado wanapangiwa kupewa vyeo. So wewe mwananchi, wewe ni tishu ama wewe ndio nyazi? Wakati fahari wawili wanapigana, nyasi inaumia, na wanyasi nyasi ni wale wafuasi wa ODM, ni wakati wao wakiumana wakilia. Langu jina ni Mjukuu. Wananchi, tafakari.
Ya kwamba ODM sio NGO, ODM sio wanaharakati. ODM ni chama, wanatafuta hela, wanatafuta nafasi ndani ya serikali na wanatafuta jina jinsi wataitwa the big brother in Kenya. Tafakari ya babu Mkenya mwenzangu.